Evans and I am Ashley Mazuri. Now let's start with matters in security. Reports from Samburu say three people, among them a senior chief, were killed this morning in an ambush led by bandits at Poro area, Samburu County. The incident came barely a day after three security officers, among them two KDF soldiers and a GSU officer, were shot while fending off bandits who had raided five villages and made away with an unknown number of livestock. As David Mudoka reports, residents who are fearing for their lives have called on the government to deploy more security teams into the area, saying that the situation might become more dire.
Villagers have called home for years. This security operation coming barely 2 hours after three people were shot dead here by bandits in an ambush. Among them, the chief of Poro, Stephen Letoluwai, who just in December last year was promoted to a principal chief. The other two were NPR officers. The operation also came barely 24 hours after three security officers, including two KDF soldiers and a GSU officer, were wounded by bandit bullets during an operation to fend off bandits who had raided Pura, Losuk, Loibornkare, Lincoln Sapuk, and Morijo villages and made away with an unknown number of cattle. Anxiety has now gripped villagers who say that the murder of a non-area chief is proof that there is no limit to which the bandits can't go.
Wakati tuliona serikali KDF alikuja, tukasema asante Mungu, sasa imetukumbuka. Ndio jana wamepigwa. Leo asubuhi ndio chief wetu ameuawa. Senior chief na ameuliwa akiwa na uniform. Full uniform. Chief ameuliwa akiwa na full uniform. Sasa serikali tunangoja nini tafadhali? Mtuokoe. Sasa sisi mtu ukilala, ukiamka asubuhi unashukuru Mungu. Mpaka siku hizi mpaka masaa ya usiku ni kama ukilala usiku ni kama umelala siku mbili.
Wajaribu sasa kuhakikisha kwamba wanapigana na serikali ingine, sababu hii watu ni kama wanaonyesha nyinyi kwamba ni serikali wako na nguvu kuliko nyinyi.
With some already fleeing their homes, the villagers have appealed to the government to deploy more security teams to the region before the situation escalates from bad to worse.
Mnasema disarmament, hatuoni. Kila mtu anapigwa hapa, askari anapigwa wiki mzima tunauawa. Mpaka hata chief leo anauawa na raia wengine na NPR. Sasa ni nini ambayo mnatungoja? Watu wetu hawana silaha kwa upande hii na tunachinjwa kama mbuzi, mpaka viongozi, mpaka askari yako. Sasa ni nini unangoja? Mpaka lini? Mpaka lini tunaweza kuona mumefanya kitendo kile mlikuwa mumesema jaribuni mimi? Mtajaribiwa mpaka lini?
Askari walipata majeraha, hatujui kama wamekufa. Leo asubuhi vijana wale walikuja kuangalia mahindi kwa maboma, vile watu wametoroka jana, ndio wamepamiwa pamoja na principal chief Longer Letoluai, watu watatu wamekufa ambaye mliona kwa macho yenu. Tunaomba serikali, tunauliza tafadhali mtusaidie.
Bodies of the three killed were taken to the Samburu Referral Hospital morgue, while the three injured security officers were airlifted to Nairobi for specialized treatment. David Muthoka, KTN News.